Bana he, hujambo na karibu ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Najua na nafahamu fika kuna baadhi ya majina katika tasnia ya Bongo Flava, kama wewe ni mkongwe kidogo tu, yakitajwa lazima ukumbuke baadhi ya maeneo, lazima ukumbuke baadhi ya matukio, lazima ukumbuke ya baadhi ya moments ambazo uliwahi kuzipitia. Lakini kuna baadhi ya maneno pia ukiyasikia mwili lazima usisimke. Ukisikia kuhusu mzimu, nini picha inayokujia akilini? Ukisikia kuhusu Ray C, ni jambo gani linagonga katika kichwa chako? Na vipi ukisikia kuhusu Ruge Mutahaba, nini kinatokea katika maisha yako ya kawaida? Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine, of course, lazima likufikirishe kidogo, kwa sababu kama wewe ni mdau wa muziki wa tangu zamani, Ray C ni mwanadada ambaye amekuwa kwenye game kwa kipindi kirefu sana na mambo mengi yametokea, wengi wanayajua, lakini ukimtamka mtu kama Ruge Mutahaba bado pia ni mambo mengi sana ambayo yamejitokeza, na utakuungana nami moja kwa moja kwamba ni miongoni mwa watu ambao walijichangia ama walishiriki katika kuchonga barabara. Hivi nani anajua kwamba Ruge Mutahaba aliwahi kummanage Ray C? Nani anaweza kawa na uhakika kwamba Ruge Mutahaba alikuwa na mahusiano na Ray C? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ray C amefunguka ujumbe mrefu sana na aliweka caption ama aliweka caption hiyo ikiwa imeambatana na video ambayo alikuwa ameiposti, ikiwa kuna mwanadada anacheza wimbo wake wa zamani kidogo, na ni wimbo ambao of course ukiusikia ni utambulisho kabisa wa Ray C. Lakini kitu alichokizungumza Ray C imeonyesha ni dhahiri kwamba ule mzimu wa Ruge Mutahaba bado unamtesa. Nini kazungumza Ray C na ni kwa nini anahusisha na mzimu wa Ruge Mutahaba? Ungana nami katika hii video, usisahau kusubscribe, ni jambo la msingi sana. Chini hapo kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia tu pia iguse mara moja. Hapo utakuwa mjanja ambaye unaungana nasi moja kwa moja kupata video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Muziki wa Zouk nchini Tanzania. Unapozungumzia muziki wa Zouk, ukimtoa mwanamama Stara Thomas, bado miaka ya 2002, 2003 mpaka na 5 huku hutosita kumtaja mwanadada anaitwa Ray C. Kuna kipindi walikuwa kwenye competition kubwa sana, Ray C ilikuwa akitoa ngoma bado utamsikia Lady Jaydee pia kule anaachia ngoma. Kitu alichokuwa anakifanya Lady Jaydee akiona Ray C amekuwa wa moto sana, yeye anaandaa album kabisa anakuja nayo. Ni watu ambao walikuwa kwenye competition kubwa sana na nzuri sana ya kimuziki, tofauti na competition za wasanii wetu wa siku hizi. Mkikompiti basi mnachukiana na kutosalimiana. Kwa wanadada wawili ilikuwa ni tofauti kidogo, wao walikuwa wanapambana kimuziki, ingawa pia hawakufanikiwa kuja kukutanishwa katika jukwaa moja. Sasa bwana, jana Ray C aliweka video ya mwanadada mmoja akiimba ngoma yake ya zamani Niwe na Wewe Milele, nyimbo ambayo ni miongoni mwa identity kubwa sana za Ray C. Sasa nyuma ya huo wimbo akatupa story ambayo ndo tumekuja kujua kumbe wow, mzimu wa Ruge unawatesa wengi, so Nandy peke yake, lakini pia Ray C anakumbuka mengi kuhusiana na Ruge. Aliweka video hiyo ya mwanadada ambaye ni Black Beauty mmoja mzuri tu akiwa anaucheza ama anaimba anafanya ile lip sync ya wimbo huo Ni Wewe Milele, na kisha akatudondosha caption ambayo imesomeka hivi kwamba huu wimbo ni miongoni mwa wimbo ambao umempa ID kubwa sana yeye kama Ray C, umemtambulisha lakini umempa heshima kubwa sana. Akaanza kwa kutupa story ya namna huo wimbo ulivyokuwa. Akasema kwanza aliitwa na Ruge akaambiwa, babe, tunatakiwa kusafiri kwenda Zanzibar. Kuna producer mmoja anaitwa Alan Mapigo, ni producer mkali sana, twende ukafanye ngoma. Anasema huku nikijidekesha na nikitamani kusafiri kwenda Zanzibar, nikamwambia hapana bwana, nimechoka. Akanambia, akasema kama unavyojua Ruge ni kazi kazi. Akamwambia jiandae na tayari ticket nishaiandaa kwa kuwa tayari tunaondoka kwenda Zanzibar. Akasema sawa. Sema tukaondoka mpaka Zanzibar, lakini kabla hatujaondoka nilimwambia, akasema tupitilize moja kwa moja studio. Nikamwambia naomba kupumzika kidogo, nitakuwa nimechoka. Akamwambia usijali baby, Nyumba tunaofikia tayari studio imeshakuwa settled ndani ya nyumba ya mtu, na huko basi kuna vitanda na kuna chumba, hivyo baada ya kurekodi utapumzika vya kutosha. Anasema hakunipa nafasi kweli ya kupumzika kwa sababu alikuwa ni mtu wa kazi sana. Na akasema msichokijua ni kwamba nyuma ya huu wimbo 90% kama si 80% wimbo wote aliuandika yeye. Maneno yaliyotumika humu ndani yalikuwa ni ya Ruge Mutahaba ambaye aliandika wimbo huu, mimi niliimba na kutia sauti. Hapa ndipo ambapo pamekuja kuzalisha comments nyingi sana, wengi wakiuliza kwamba kumbe utunzi mzuri kama huu ulikuwa ni wa marehemu Ruge. Inadhihirisha namna gani Ruge Mutahaba alikuwa na vipaji vingi sana, si ku manage watu tu, lakini kumbe hata kuandika. Ni kweli ameshiriki katika nyimbo nyingi za THT pale, lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi nyuma ya pazia. Anaacha watu waende, lakini yeye anakaa nyuma. Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini Ray C alisema, uliniahidi kwamba tutakuwa milele, na maandishi haya uliandika ukinilenga mimi moja kwa moja, nataka niwe na wewe milele. Ruge ni muongo sana, mbona umetangulia, uko wapi Ruge wangu? Aliweka emoji ambazo zinaonyesha kulia, na ni dhahiri alikuwa katika emotions sana. Ni hali ya uchungu ambayo ilimkumba wakati huu akiandika ujumbe huu. Aliweka vi-emoji vinavyoonyesha emotions za kulia na kisha kuweka kwamba uko wapi Ruge wangu, uliahidi utakuwa nami milele, lakini sasa sikuoni. Hakuishia hapo, akaendelea kuandika kwamba hivyo basi, kwa wale wasiojua, Ruge ni mtu ambaye aliuandika huu wimbo, lakini Mungu amemchukua. Natamani siku zirudi nyuma, ifikie hatua nimuone Ruge wangu. Mungu akupumzishe mahali pema peponi uliko Ruge. Lakini bado akaendelea akasema, sitojali una muonekano gani na unaonekana vipi ama mtu yupoje, ila kama ni shabiki wangu toka moyoni na akaposti ama akanitumia akiimba wimbo wangu, mimi nitaposti pasipo kuwa na shaka yoyote. Lakini mwishoni akawakumbusha mashabiki zake kwamba ni wimbo gani ambao unakumbusha mbali zaidi ambao uliimbwa na Ray C. Of course Ray C ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao tunaweza tukasema ni strong sana. Wamepitia changamoto nyingi, wamepitia wakati mgumu sana, mpaka sometimes wengi walienda kumuita kidogo akili imeweuka. Kuna kipindi aliingia katika urahibu wa madawa ya kulevya, jambo ambalo lilimtafuna kwa muda mrefu kidogo, lilimtesa na lilikula muda wake mwingi sana. Mungu mwema, ndio maana anasema ni miongoni mwa wanadada jasiri sana. Ray C alisimama na akaishinda hiyo hali ya urahibu wa madawa ya kulevya. Mpaka sasa anaishi nchini Ufaransa ambako ndiko makazi yake yaliko kwa sasa. Lakini bado ni Mtanzania na ni Mbongo ambaye anafuatilia mambo mengi sana yanayoendelea Tanzania, huku akitoa marekebisho, akitoa ushauri kwa wadogo zake ambao wanaendelea kusukuma gurudumu la Bongo Flava kwa sasa. Nini maoni yako juu ya Ray C? Ni kwa nini Ruge amekuwa amechukua maisha ya watu wengi sana? Je, jiulize wewe ukiondoka leo ni nani atakayekulilia kwa muda mrefu kama wanavyoliliwa hawa watu? Ungana nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana moja kwa moja na familia ya Hatua TV. Nikukumbushe tu kwamba Hatua TV with you everywhere.